Ikiwa leo ni Januari 15 ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Basi tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asubuhi ya leo wana wako na binti zako tunakushukuru kwa sababu ya rehema zako na upendo wako mwingi katika maisha yetu. Haiwezi kuelezeka jinsi zilivyokuu na fadhili rehema zako. Tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba utusamehe dhambi zetu na ukatusafishe ili tufae kuitwa wana na binti zako. Kila mmoja sawasawa na mapenzi yako analo ombi fulani analoliomba katika maisha yake. Wewe ndiye unayejibu maombi yetu. Wewe ndiye ambaye hutenda tunapoomba na unaitika pale tunapoita. Mungu wetu wa mbinguni, mtendee kila mmoja sawasawa na mapenzi yako. Ikiwa liko jambo ambalo tunatamani sana maishani mwetu, wewe katufanyie hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Tunaomba tukiamini kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema uzima katika neno la Mungu. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 6 aya 63. Neno la Mungu linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kila mbegu ina kanuni ya ukuaji wake. Ndani yake maisha ya mmea yamefungamanishwa. Kwa hiyo kuna uzima katika neno la Mungu. Yesu anasema, maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Katika kila amri na katika kila ahadi ya neno la Mungu kuna nguvu. Uzima pekee wa Mungu ambao kwa hiyo amri zinaweza kutimilizwa na ahadi kutambuliwa. Yeye ambaye kwa imani analipokea neno, anapokea uzima na tabia halisi ya Mungu. Kwa kushiriki neno hili, nguvu zetu za kiroho huongezeka. Tunakuwa katika neema na katika ujuzi wa ukweli. Tabia za kujidhibiti zinaundwa na kuimarishwa. Udhaifu wa utotoni, kutoridhika, ukaidi, ubinafsi, kukosa uvumilivu, matendo ya shauku kali hutoweka, na badala yake husitawishwa neema za wanaume na wanawake wa Kikristo. Katika nguvu yake, wanaume na wanawake wamevunja minyororo ya tabia ya dhambi. Wameukana ubinafsi, wasio na dini wamekuwa wacha Mungu, walevi wamekuwa wenye busara na waasherati wamekuwa wasafi. Nafsi ambazo zilikuwa zinabeba mfano wa shetani zimebadilishwa na kuwa na sura ya Mungu. Je, unaweza kubadilishwa katika mfano wa Mungu? Je, ungependa kunywa maji ambayo Yesu Kristo atakupatia, ambayo yatakuwa ndani yako chemchemi ya uzima yabubujishayo uzima wa milele? Je, utazaa matunda kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Je, utawahuisha wengine? Kisha ukiwa na moyo wenye njaa ya mkate wa uzima ambao ni neno la Mungu, yachunguze maandiko na uishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Utakaso wa nafsi na haki yako vitatokana na imani katika neno la Mungu ambayo inaongoza katika utii wa amri zake. Hebu neno la Mungu na liwe kwako kama sauti ya Mungu ikikuagiza na kusema, njia ni hii, ifuateni. Isaya 30 aya 21. Yesu aliomba, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Yohana Mtakatifu sura ya 17 aya ya 17. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya Kesha la Asubuhi leo. Mungu akubariki sana.